Chanja na Yanga bora nani?
Ah, sina baba chanjo sasa. Yaani
Sema kweli bwana.
haki ya Mungu.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima, mambo mazuri.
Dakika 90 zimetamatika, umeona timu yako Dar es Salaam Young Africans ikishinda kwa bao 1-0. Unaizungumziaje timu yako siku ya leo?
Nashukuru Mungu, timu yangu imecheza vizuri, lakini sio vizuri sana. Nitegemea nipate matokeo mazuri zaidi ya magoli 4 5. Shangaa leo goli moja, mimi sielewi, nimevurugwa hapa.
Kwa nini uvurugwe dada?
Nitegemea nipate matokeo mazuri. Juzi nimezomea Simba magoli 2, timu mbovu. Sasa mimi na nyumbani naenda kuzomewa huko goli moja, kwa hiyo nitegemea timu yangu nipe matokeo mazuri magoli 4 5. Kwa hiyo nimevurugwa kiukweli, sijafurahia.
Pole sana.
Asante.
Kwa kikosi hichi unadhani mtatoboa tarehe 16?
Na ninachomshauri naomba tu aendelee kuwasisitiza wawe makini ili tarehe 16 tusije tukaumbuka. Ila nategemea watakuwa vizuri na tutashinda.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Nawapenda.
Wanakupenda pia. Eh bana, dada anakuambia tarehe 16 anatoka. Kikosi chake kiko vizuri lakini bado hana furaha nacho. Dada, habari?
Fresh fresh.
Hebu zungumzie Yanga yako kwa uchache kabisa kwa siku ya leo.
Mi Yanga kwa upande wangu nimeona kuwa wako fresh kabisa, wachezaji wamecheza vizuri. Changamoto waliokuja kidogo ni kwa upande wa Kenya huku. Yaani baada ya wacheza mpira wamekimbilia kwenye kukaba.
Ndo mpira wamekamia yani.
Wamekamia, yani wamekamia. Baada ya wacheza mpira wameenda wanazuia, yani wanakimbia kuzuia wote. Ndio changamoto kubwa.
Huo ni mtego, huo ni mtego. Yaani wasijibweteke, huo ni mtego. Tarehe 16 tutawaonyesha show. Yaani hawa Wakenya wamejipanga, wamejipanga yani kwa ajili ya kuja kuzuia. Si unaona hata magoli, hata ushambuliaji wao sio mkubwa. Inaonekana kwamba wamejipanga kuzuia, watake magoli mengi. Lakini tunachowaambia makolo wajipange.
Tarehe 16 tupo nao.
Yaani wajipange, tarehe 16 tuko nao, na huu leo ni mtego tu. Wakija vibaya kama kawaida yetu.
Yaani kuna 3, kuna 5, kuna 7, yaani wajipange.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi mwenyewe shabiki wa Yanga nasema hivi, kwetu leo ilikuwa furaha, tumefurahi sana. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutupatia hati ya uwanja.
Tumeenjoy.
Naona daima mbele nyuma mwiko.
Asanteni sana.
GSM oye!
Amina.
Na tuko na washua brother, mambo vipi?
Shwari inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Safi bwana, mechi tumeiona, kikosi umekiona na mechi imetamatika bao 1-0.
Ndio.
Unaizungumziaje timu yako kuanzia hapa na kuendelea?
Kwa timu ipo vizuri, tumelizika. Japokuwa ndio hesabu zimefanyika za mara mbili kwa mfululizo, lakini sisi kwa ujumla tumelizika na timu yetu. Tuna imani nayo na tutafanya mazuri tarehe 16 mtani anapigwa kama kawaida.
Wanasema kwamba mtani alishinda bao 2 ulimsema, ila wewe umeshinda bao 1 leo. Imekuwaje?
Mimi sikumsema, si ndio uwezo wake. Mimi nimempiga goli moja leo, sawa, ule ni mtego bla. Ni mtego. Kwa hiyo tarehe 16 akiingia kichwa kichwa atakula tano, atakula tano kama kawaida.
Goli limefungwa na mchezaji mpya. Unaonaje future yake katika kikosi cha Yanga?
Mchezaji mzuri atatusaidia, na sisi ndo tunahitaji hivyo. Mchezaji mzuri atatusaidia. Tunashukuru injinia akafanya vizuri kwenye usajili.
Neno moja kwa mdhamini wenu mkuu.
Yanga bingwa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Fresh.
Izungumzie Yanga Day yako leo kwa uchache.
Unyama. Tumeua. Yaani kiufupi tumeua. Maneno mengi hatuna Yanga. Tumeua.
Umeua.
Tumeua.
Na tarehe 16 utaua utauliwa?
Nani auliwe? Wewe kwanza kikosi unakionaje mwanangu?
Mimi sijakiona bwana, kuuliza wewe shabiki wa timu husika.
Tarehe 16 tunaua. Yaani tukiwapiga chache sana tano. Tano zinawatosha hivyo.
Eh bana, nakwambia ukipiga chache sana ni tano. Unaona hapo ni vibe la wananchi. Hao ni wananchi wanatokea hapo.
Vipi dada?
Unakuwaje?
Kama kawaida.
Unazungumziaje Yanga yako leo?
Mwanangu, Yanga hii sio tano tena. 10. 10. Niwaambia hizo wa 10. Walai. Ekwa, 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 ekwa.
Bana, tuko na bi mkubwa hapa katoka Angalia timu yake ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuna mdogo wetu hapa, bi mkubwa na mdogo huyu ni mashabiki wa Yanga. Mama za saizi, kwema kabisa.
Salama. Kwema ba.
Unaizungumziaje Yanga Day ya siku ya leo?
Asi, Yanga Day ya leo tumevunja rekodi. Yaani ni Yanga ambayo ilikuwa pambe sana yani. Wananchi kwa kweli wameitwa na wameitika.
Unawaambiaje wapinzani wako tarehe 16?
Wajipange.
Kwa lipi?
Yaani wajipange, yani wajipange. Tuko fiti uwanjani, tuko fiti nje ya uwanja.
Mko fiti uwanjani na nje ya uwanja.
Na nje ya uwanja, Yaani kwenye pitch.
Hebu tuelekeze nje ya uwanja kidogo hapa.
Nje ya uwanja. Yaani ndio kama hivi nyomi.
Nashukuru sana. Mdogo wangu, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Unaionaje siku ya leo kama ulivyofika hapa uwanjani?
Nzuri.
Uzuri wake ni nini? Kama ulivyofika hapa umeona vitu gani ambavyo vimekuvutia wewe kuwa kama shabiki wa Yanga?
Burudani na michezo.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Waendelee hivyo hivyo.
Asante sana. Hizi hapa hawa ni wana Yanga lia lia. Inakuwaje viongozi?
Safi kabisa.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kikosi umekiona?
Nimekiona.
Kimesimama.
Kimesimama kinyama.
16 unatoboa.
Moto moto.
Toa maneno machache katika mechi ya tarehe 16.
Yaani kiuhalisia tarehe 16 washikaji wakimbie. Kitakachowakuta ni zoruba. Watapijika vibaya mno. Kwa sababu ukiangalia kwanza kile kikosi cha kwanza watu hawajatimia, lakini ile speed ukimcheki mtu kama Ekua unakuja kusema kweli mwanangu boli linatembea. Kwa hiyo naamini kwenye tarehe 16 kama kitapangwa kikosi fulu kina Pacome watu wote, Simba hawezi kutoboa.
Simba kutoboa hiyo mechi.
Kwa sababu hata jana kama uliangalia, leo tumepata goli moja. Ila kama uliangalia kwenye mechi ya Simba, kwanza wanacheza slow slow. Wako taratibu sana. Lakini ukimwangalia mwananchi anavyonyoka, we mwanangu hawezi kutoboa. Yaani bora kama anaweza akimbie, atafute chaka aende kujificha.
Akimbie bora.
Asije tarehe 16.
Sita tunamuua goli hizi
Akija anakufa yule tano kabisa. Kwa sababu wewe mwenyewe umecheki ule mpira siku ile alivyokuwa slow.
tano.
Sasa slow unakutana na mtu kama Ekua hana masiala.
Na huyu anakuua.
Hem, niambie mwenyewe unasemaje? Wewe mwenyewe kama mtangazaji unasemaje?
Mimi sina comment, kama nitakiwa na mashabiki.
Yanga hii, kwa Yanga hii naamini kabisa.
Ndio hivyo, akimbie. Ye kama anaweza aombe tena TFF watulie nyumbani, akimbie.
Aje akimbie.
Lakini kama anakuja atoboi.
Aje. Tunamwomba hivi, aje mchana, aje usiku.
Aje usiku
Na mkanda Simba goli 5. Nipo hapa hapa mimi na watafuteni. Waandishi wa habari. Kwa Simba hii, kwa mpaka niona juzi, Yanga hii, no Pacome, no baadhi ya wachezaji. Umeona mpira ule? Simba aje popote.
moto moto
Aje mchana, aje usiku. Tunataka tumshinde goli hizi 5.
moto moto moto.
Tukutane tarehe 16 Jumanne. Mtaniona tena hapa hapa.
Shukrani sana.
Shukrani sana na nyinyi.
Bwana brother anakuambia tarehe 16 achomoe mtu. Brother, mambo vipi?
Mambo poa, kwema.
Kwema kabisa. Hebu tuambie mechi ya leo umeiona, dakika 90 zimetamatika. Unaizungumziaje Young Africans katika kikosi chake?
Ya Yanga Africa tumecheza mpira, ila tumeonyesha mchezo mzuri sana, mchezo wa kujiamini. Kikosi cha kwanza kilichoanza kimeonyesha mpira mzuri sana, na kikosi cha pili vile vile kimeonyesha spidi, wana spidi ya hali ya juu. Huyu Msauzi ni balaa, kocha wa viungo. Timu ina energy kama ndio mpira kama unaanza. Kwa hiyo Simba wajipange tarehe 16. Hii Yanga iko vizuri sana.
Performance ya Mohamed Hussein kwa mara ya kwanza katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans unaizungumziaje?
Ukisema Mohamed Hussein ametoka kwenye national team, bado kwanza anaanza kurudi kwanza, hajaonyesha makucha yake. Kwa hiyo ana jambo lake tarehe 16 ili aweze kumaliza jambo. Yaani unamzungumzia kuwa yani yule baba ni balaa, yani pengo la Aziz Ki alionekani kabisa. Yule jamani ni mashine, ni balaa. Yaani yule jamani ni speed ya kufa mtu. Na leo kocha akaamua amtoe, ampumzishe kwanza. Hii tarehe 16 ana jambo lake. Kwa hiyo Simba wajipange, wajiandae kabisa, wale washibe wajiandae. Hii Yanga hii ni balaa. Wajiandae kabisa. Yaani patawaka moto usiku. Ni heri waombe TFF mechi isogezwe. Lakini kwa Simba hii waje wamejipanga. Yanga iko vizuri. Iwe asubuhi iwe mchana, tunaomba muda wote.
Unaamini hutokimbia tarehe 16?
Tarehe 16 mimi najiamini wanakufa vizuri tu. Chini ya goli 3 na kuendelea. Kuanzia 3-4 Simba anakufa vizuri. Yaani akinunua 3, 3-1 Simba anakufa kwa Mkapa. Hana timu. Hii Yanga ni balaa.
Brother, kama unazungumza unasema 5.
Tano anakufa. Kwa kiwango hicho, yani kwa kiwango alichoonyesha Yanga na Simba. Simba ana timu, ana kikundi. Sawa. Mpaka dakika hii kocha wa Simba bado anawaza amwanzishe nani, ambakishe nani, kwa sababu hajapata bado first 11 kikosi cha kwanza. Lakini Yanga mpaka dakika hii first 11 imepatikana. Yeye unajua kabisa kwamba Kuna wachezaji ambao wanapiga mpira, performance zao ziko vizuri, hawana wasiwasi. Sawa, kwa hiyo Simba ajiandae, atakufa Jumatano bila matatizo. Neno langu kwamba mashabiki wa Simba waangalie chama la Yanga Afrika leo, sawa, na waangalie timu yao juzi, sawa, afu waondoe tofauti kati ya Yanga na Simba, ndio watatanganua kwamba Yanga ni timu kubwa, Simba timu mama. Kwa hiyo ndio ombi langu la leo.
Shukrani sana kiongozi.
Asante.
Eh bwana, njoo tumulike na dada, njoo tuongee na dada hapa. Dada, mambo vipi?
Poa, ndio.
Mzima?
Mzima.
Uko poa? Hebu zungumzia Yanga Day yako kwa siku ya leo.
Ilikuwa nzuri.
Ndio.
Nimefurahi sana, watumbuizaji walikuwa wazuri, nimependa kifupi. Na mechi ilikuwa nzuri.
Kitu gani umependa zaidi katika Yanga Day ya siku ya leo?
Kiachana matamasha yao, mpira pia ulichangamka, ulikuwa ni mzuri.
Mchezaji gani umetokea kumpenda au kumuelewa wewe kama shabiki wa Yanga?
Yaani mimi nampenda Maxi Nzengeli.
Unampenda?
Maxi Nzengeli au Pacome, mzuri. Pacome.
Hivi Baba Chanja na Yanga bora nani?
Ah, sina baba chanjo sasa. Yaani
Sema kweli bwana.
haki ya Mungu.